Ya Julai 18 ya mwaka 2019. Ni matumaini yangu buheri wa afya popote pale ulipo, na niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti na kukaribisha sana ili tuziangalie habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambapo lina habari kubwa inayosema Tanzania yatengeneza historia nyingine kwa kuzindua safari za ndege Dar na Mumbai na kuanza kazi Terminal 3. Ni habari kubwa kabisa hiyo, unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Lakini pia WFP na Chuo Kikuu cha Sokoine waanza programu ya kurutubisha vyakula. Pia unaweza ukasoma undani wake kwenye gazeti hili. Waziri Mkuu aipa changamoto kamisheni ya vyuo vikuu juu ya kuongeza idadi ya udahili. Pia ni habari nyingine hiyo imeandikwa humu. Bohari kuu ya dawa yani MSD yaendesha mkutano kushawishi wawekezaji kujenga viwanda vya madawa nchini. Pia ni nyingine hiyo ya kutokuikosa kwa siku hii ya leo. Na Acacia yaomba kusimamishwa suluhishi la kimataifa dhidi ya Tanzania. Ni habari nyingine pia hiyo imepewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa michezo wa gazeti hili, habari kubwa ni wapinzani wa Stars kuelekea AFCON 2021 kujulikana leo. Lakini pia wachezaji wa kigeni wanaochezea Simba na Yanga wapatiwa vibali. Pia utasoma habari hii kwenye kurasa hizi za michezo. Na Tenga kupambana na rais wa chama cha soka Uganda, uchaguzi wa CAF leo. Ni habari nyingine pia hiyo imepewa uzito kwenye ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa inasema ukatili wa kutisha ni mkasa wa mume aliyemuua mkewe na kumchoma moto kwa gunia mbili za mkaa. Ni kisa ambacho tutakisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Lakini pia agizo la JPM meli mpya la tikisa Wizara ya Ujenzi. Tanzania tayari kwa maonyesho ya SADC. Nyingine ikiwa ni Majaliwa kupuliza kipenga daftari la wapiga kura. Ni habari nyingine pia hiyo utaisoma kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, Azam na siri ya ushindi, lakini pia riadha taifa bado kitendawili. Ratiba ya AFCON 2021 kupangwa leo na Pamba SC yapata kocha mpya. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo utazisoma kwenye gazeti la HabariLeo leo kwenye kurasa zake za michezo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi pamoja na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe kama haujafanya hivyo ili upate story hizo zote, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.